Darubini hivi leo nitakuwa nakuletea utafiti kama ilivyo ada ambao huwezi ukaukosa.
Bila shaka mtazamaji, kunradhi, waweza kutupata pale Facebook na Twitter @KBCchannel1, @Serafin_Robi.
Pole pole pole. Na @BoniMusambi.
Bila shaka na mwenzetu wa ishara ni Lensa Odingo. Tukianza ni kwa waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiangi amesema hatua zitachukuliwa dhidi ya maafisa wote watakaopatikana na hatia kuhusiana na vifo vya washukiwa wawili katika kituo cha polisi cha Rioma kwenye kaunti ya Kisii majuma mawili yaliyopita.
Akiongea wakati wa ufunguzi wa kongamano la Inspekta Jenerali wa polisi jijini Nairobi, Matiangi alisema tayari ripoti kutoka kwa Inspekta Jenerali wa polisi imewasilishwa kwake ili hatua zichukuliwe.
Takriban majuma mawili baada ya makabiliano makali kuzuka baina ya wakazi na maafisa wa polisi huko Rioma, kaunti ya Kisii, kuhusiana na vifo vya washukiwa wawili waliokuwa wakizuiliwa, waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiangi amesema kuwa anaongoza uchunguzi kuhusiana na kisa hicho.
I asked the Inspector General last week to send the Internal Affairs Unit team to a polling station, I mean a police station called Rioma in Kisii, where two people were killed. I have seen a report from the Inspector General about what is going on there.
Kwenye tukio hilo, maafisa wa polisi walisema kuwa mshukiwa mmoja alizimia na kuaga dunia alipokuwa kizuizini, lakini wakazi wanaamini kuwa huenda mshukiwa huyo aliaga dunia kutokana na majeraha aliyoyapata kufuatia kipigo cha polisi.
And I want to commit to the public that we will act and take decisions in the direction that investigation is going to show us. If the officers who are involved in making mistakes, they of course face the full force of the law, because we are here to ensure that we provide services to our people.
Matiangi aliyekuwa akihutubu kwenye kongamano la Inspekta Jenerali linalofanyika katika chuo cha mafunzo ya uongozi nchini, wakati huo alisema kuwa imani ya umma kwa polisi imeimarika mara tatu katika muda wa miaka 10 iliyopita.
Since 2009, when the confidence of the public was at 29%, it has now grown, and we are soon going to see the report when it's presented to us that shows that we have achieved about 63%.
Ben Chumba, Darubini.